Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hajaeneza Uislamu kwa vita. Mimi nawaulizeni, ni nchi gani na Waislamu wengi duniani kuliko wote? Ni Indonesia. Takriban karibu milioni 300 Waislamu. Haya, vita gani vilipiganwa kule mpaka wakaingia katika Uislamu? Hakuna vita vyovyote. Haya, Waislamu wa ukanda wa Afrika Mashariki, pwani kule, anzia Somalia, shuka mpaka uende mpaka Mozambiki, Msumbiji pale mwanzoni, nenda Pemba, nenda Unguja, nenda kwenye visiwa vya Komoro, ukanda wote huu ushuke Mombasa hiyo, Tanga, Bagamoyo mpaka Dar es Salaam. Hawa Waislamu wa ukanda huu lini palipiganwa vita mpaka wakaingia kwenye Uislamu? Ni kitu gani kimewashawishi wakubali Uislamu? Hivi ndivyo alivyofanikiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nguvu za mabavu zina wakati wake, lakini zile nguvu laini nazo ni muhimu zaidi. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, lau ungekuwa wewe ni mkakamavu, mtu ambaye unatumia mabavu, unatumia nguvu kuwaingiza watu katika Uislamu, kukukubali wewe, wangekukimbia. Lakini hili neno faddan ghalidha alqalbi, kuna wakati inahitajika nguvu ile ya kimabavu. Ndio Mungu akasema kuhusu wale makafiri, waliyajidu minkum ghilza. Kuna wakati kunahitajika, lakini sehemu kubwa ya uwezo wetu wa kushawishi, ndugu zangu, si kutumia mabavu.